Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kubadilika maisha yako ya kila siku. Leo Mungu anasema kwamba ubadilike. Anakuhitaji kubadilika katika viwango vya tofauti. Acha kuwa mtu wa kawaida wa kuendelea kuwa kama ulivyokuwa. Sasa hivi panda viwango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi panda viwango. Uwe mtu wa kubadilika, watu wa kushangae, hata dunia na mataifa wote wajue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na hakika nuru imekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ana mambo mengi, Mungu wetu ana makusudi mazuri kwetu. Na Mungu pia akitaka kufanya jambo huwa anaondosha baadhi ya vitu katika maisha yako. Ukiona baadhi ya vitu vinapungua kwenye maisha yako, ujue Mungu ana makusudi. Kibinadamu lazima kuhuzunika, kibinadamu lazima kuumia, lakini kiuhalisia unatakiwa kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu anapunguza baadhi ya vitu ili kukuinulia vitu vikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie Luka sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza, tutaenda mpaka mstari wa 11. Hapo tuna ujumbe wa somo letu la leo. Neno la Mungu linasema katika Luka Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa kwanza, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Simoni alikuwa amekata tamaa. Usiku kucha amefanya shughuli yake ya uvuvi, lakini hakupata kitu. Alikata tamaa. Kibinadamu tunakata tamaa, kibinadamu tunachoka, lakini neno la Mungu linasema Yesu Kristo mwana wa Mungu akamwambia Simoni, tweka chombo mpaka kilindini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Simoni alikuwa na mashaka, akamwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani, imani, imani aliyokuwa nayo Simoni, imani aliyokuwa nayo Simoni, akasema kwa neno lako. Ilikuwa ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kibinadamu alikata tamaa. Kibinadamu aliona haiwezekani. Kama usiku kucha sikupata kitu, saizi nikishusha nyavu nitapata nini? Simoni, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno. Nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Walivua kwa namna ya ajabu sana. Walivua kwa namna ya ajabu sana. Lakini yote ni kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na imani ya tofauti.
Waliamini kwa neno alilolisema Bwana mkubwa Yesu Kristo kwamba tunashusha nyavu nasi tutatoka na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Simoni akawa na mashaka. Alikuwa na imani katika neno alilolisema Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya kuwa na mashaka ndani yake, kuanza kuyafuatilia maisha yake ya nyuma, kuanza kuangalia namna alivyoenenda nyuma, akajiona ni mwenye dhambi. Akamwambia, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana yamkini hata wewe unashindwa kuifanya kazi ya Mungu ni kwa sababu ya kuhofia maisha yako ya nyuma. Nyuma nilifanya nini? Unajihukumu nafsi yako, unajiona kwamba wewe ni mwenye dhambi, unashindwa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mpango wa shetani. Huu ni mpango wa shetani kukurudisha kuangalia maisha yako ya nyuma, kuanza kuihukumu nafsi yako mwenyewe. Hii si kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Si kazi yako kuangalia maisha yako ya nyuma. Zaidi sana ni kuangalia hapa ulipo na unakwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni leo, wakati ni sasa. Huu ni wakati wa mabadiliko, si wakati wa kuangalia mambo yako ya nyuma, si wakati wa kuangalia ulifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Bwana mkubwa akasema, Simoni, usiogope. Tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu.
Amen.
Tangu sasa utakuwa ukivua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu alimwambia Simoni, usiogope. Usiangalie maisha yako ya nyuma Simoni, kwamba ulifanya nini. Simoni alikuwa ni mvuvi, yamkini alitoa watu vimara ili aweze kupata samaki. Nafsi yake ilimhukumu, akasema mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ana haja na huyo mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yule anayelijua la Mungu, anayelisikia, linaloishi ndani yake, Mungu hana haja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ana haja na wewe mwenye dhambi, ana haja na wewe mwenye kuangalia maisha yako ya nyuma, ana haja na wewe unayejikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Acha kuangalia maisha yako ya nyuma. Ya kale yamepita, sasa ni mapya. Huu ni msimu wa mabadiliko. Acha kuihukumu nafsi yako. Usi wakati wako kuhukumu. Cheo cha kuhukumu ni cheo cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini uvae cheo cha Mungu? Kwa nini uihukumu nafsi yako? Kwa nini umhukumu mwenzako? Huu ni wakati wa mabadiliko. Tubadilike ndugu zangu. Simoni alikuwa mwenye dhambi na Yesu Kristo alijua kama ni mwenye dhambi, na ndio maana akapanda chombo chake. Vilikuwa vyombo vingi. Tunaambiwa kwamba vilikuwa vyombo viwili, lakini alipanda chombo cha Simoni akijua kwamba Simoni ni mwenye dhambi na mimi nina haja na huyu mwenye dhambi, nataka nimuokoe, nataka nimtoe katika dhambi, nataka kumfanya kuwa mvuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe mwenye dhambi, Mungu ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Yamkini unajiuliza kwamba mimi nikiacha vyote nikimfuata huyu Yesu nitapata nini? Mungu atakuinua katika viwango vya ajabu. Hata hii leo Mungu anatuvisha, hata hii leo Mungu anatufanyia mambo makubwa. Je, ni nani alizaliwa akijua kwamba atakuwa nani katika ulimwengu? Hakuna aliyetarajia ulimwengu atakuwa nani. Lakini kwa neema ya Mungu, kusudi la Mungu, tuko hapa leo. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wetu anatupenda sana. Na ndiyo maana ameleta neno lake hili ili tujitafakari, ili tuamue kila mmoja kwa sehemu yake, kila mmoja kwa namna alivyoitwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike wapendwa. Usihuzunike sana kwa sababu yamkini ulikuwa na mali nyingi zimekuzunguka. Yamkini vitu vingi leo huna. Usihuzunike sana kwa sababu Mungu ana kusudi. Yeye akitaka kukufanya mtu fulani lazima aondoe vitu fulani. Na akiondoa vitu kwenye maisha yako anataka kukuinulia vikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Usihuzunike kwa hivyo vidogo, vikubwa vinakuja. Bwana asifiwe. Vikubwa vinakuja. Mtumainie Mungu. Imani kwa Mungu, mwambie Mungu kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu kwa neno lako, hakuna linalomshinda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anapokufungulia msimu mpya, usishangae au usiangalie mambo yako ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ya kale yamepita, sasa ni mapya. Unapoanza msimu mpya, achana na mambo ya zamani yaliyopita. Songa mbele. Songa mbele. Ujapokutana na magumu, pambana, pasua tu njia uende. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Mwanzo. Mwanzo 19 mstari wa 23 mpaka 26. Tunaenda kuangalia habari ya Lutu na familia yake. Neno la Mungu linasema katika Mwanzo ile 23 mpaka 26 kwamba jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo, na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko katika msimu wa mabadiliko. Mungu anapokupa neema na kibali cha kuingia katika msimu mpya, neno la Mungu linasema usiangalie ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie ya nyuma. Ya nyuma yanaogopesha, ya nyuma yanakatisha tamaa. Bwana Yesu, Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Usiangalie nyuma, usigeuke nyuma, yamkini utashindwa kusonga mbele. Bwana Yesu, Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Wewe chana mawimbi, wewe chana mawimbi, songa mbele. Ijapokuwa chombo kinasukwa sukwa, kinayumba huku na kule, wewe songa mbele. Wetu ametuambia usiogope, yeye yuko pamoja na wewe. Taabu yako anaijua, taabu yako anaiona. Siku ipo, siku ipo ya ushuhuda, siku ipo ya kushangilia, siku ipo ya kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu wetu ana maisha mazuri. Mungu wetu ana hali nzuri. Kila mmoja kwa miguu yake. Kila mmoja Kwa zamu yake, ili katika shida yako umkumbushe. Bwana kukumbusha. Unakumbuka nilifanya 1 2 3? Unakumbuka? Yamkini akagaili ghadhabu kwa sababu ya yale mema uliyoyatenda leo. Bwana libarikiwe. Usiangalie ya nyuma. Acha kuangalia ya nyuma, ya nyuma yanakatisha tamaa. Utashindwa kusonga mbele kwa sababu ya yaliyopita. Mungu ana haja mwanzo wako leo. Wakati ni leo. Mwambie jirani yako wakati ni leo. Yamkini usipate nafasi kesho. Kila mmoja kwa nafsi yake, kila mmoja kwa namna alivyoitwa, kila mmoja kwa karama yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja na karama, kila mmoja na namna ya kumtumikia Mungu. Mwingine namna ya kumtumikia Mungu ni utoaji. Mwingine namna ya kumtumikia Mungu ni kumsifu na kumwabudu. Anacheza na kurukaruka mpaka watu wanamshangaa, huyu vipi? Kachanganyikiwa au hajui kama hapa tuko ibadani? Ndio karama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anatakiwa kusimama kwa miguu yake mwenyewe. Wakati ni leo, wakati ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu anasema yasahau yaliyopita. Twende tukaangalie katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 43 mstari wa 18 mpaka mstari ule wa 19. Neno la Mungu linasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuyasahau yaliyopita. Tuyasahau yaliyopita. Yaliyopita ni mengi. Kila mmoja yake ukianza kumwambia aelezee hawezi kumaliza. Tena wakati anaanza kuelezea anaanza na kudondosha machozi. Kwa sababu yanaumiza. Yanaumiza moyo. Neno la Mungu limesema tuyasahau. Anasema tazama nitatenda neno jipya. Bwana Yesu asifiwe. Point iko hapa, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni huu kuamua. Utakapoamua ndipo Mungu wetu anasema kwamba nitatenda neno jipya. Sasa neno hilo jipya ndipo litakapochipuka, ila baada ya wewe kuamua. Ukiamua unampa Yesu Kristo, unampa Roho Mtakatifu nafasi ya kufanya kazi ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla hujaamua, wewe si wake. Wewe si wake kwa sababu hujawa na maamuzi sahihi. Amua leo kumfuata huyu Yesu Kristo. Anasema kila atakayemfuata hatoaibika. Bwana Yesu asifiwe. Hautokufa njaa, hautokosa mavazi, na uzao wako utainuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hawezi kutuaibisha. Yaani ukiamua tu kumfuata, ukaacha vya kwako vyote vinavyokupendeza, unavyovipigania, unavyovitafuta usiku na mchana, ukiamua tu, wakati ni leo. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati ni leo. Wakati wa kuanza kutenda kazi ni sasa. Badilika, badilika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kubadilika ni leo. Usisubiri kesho. Kwa nini usubiri kesho? Kesho unaijua? Dakika mbili zijazo unazijua? Kwa nini usubiri kesho? Wakati ni leo ambapo tumepata neema ya kuisikia sauti ya Mungu.
Huu ndio wakati wa kubadilika. Uhoji moyo wako. Uhoji moyo wako. Uambie moyo wangu amua. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie moyo wangu amua. Amua leo. Je, utamtumikia huyu Mungu au una miungu mingine ulionayo? Moyo wako uamue. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani sana kumtumikia Mungu. Tunatamani sana kumfuata Mungu. Lakini kuna viroho vya mababu na mababuza vinafuatilia, hivyo ni kuvikimbiza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kuvikimbiza, na kuvikimbiza ni kuamua kwako. Ukiamua leo, vinakaa pembeni. Vinakuona tofauti. Hautakuwa na sura yao tena, utakuwa na sura ya kimungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo mizimu, huo uganga, huo uchawi hauna nafasi mbele za Mungu, wala vipingamizi vyovyote. Hiyo tu ni namna ya kutaka tu kumpumbaza mtu. Kuna namna unaweza kukutana hata na simba ukafikiria na kulalua, kumbe pale ni vitisho tu, uogope. Bwana Yesu asifiwe. Uambie moyo wangu amua. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ulipo uambie moyo wako amua. Moyo wako uamue leo. Moyo wako uamue leo. Je, nitamtumikia huyu Mungu anayeishi au nitaendelea na mambo yangu? Leo moyo wako uamue. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu wetu anatupenda sana. Na ndiyo maana hata alipotaka kuangamiza Sodoma na Gomora alitoa taarifa. Ila yote ni kutaka kuangalia namna gani anaiokoa ile nchi. Ni namna gani ataisaidia. Ni namna gani atawasaidia watu wake. Aliwaonya mara kuwaonya, lakini walishupaza mashingo. Lakini hatimaye wale waliokuwa watakatifu walitoka, hawakuangamizwa pamoja na wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna la kujifunza hapo. Tuna la kujifunza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoke katikati ya mataifa, tutengwe nao, ili Yesu ajapo atukute tukiwa salama, atukute tukiwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuja mbaya, tena wa hatari, wakati unatisha, unaogopesha, lakini ukiwa na kitu ndani yako cha kimungu, hakika utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Hakika utashinda. Nijapopita katika dhoruba, nijapopita katika maji mengi, lakini sitaogopa. Hivyo ni vitisho tu ya kupasa kusimama, ya kupasa kuwa na moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize kwa kusema kwamba huu ni msimu wa mabadiliko. Namaliza kwa kusema kwamba huu ni msimu wa mabadiliko. Uhoji moyo wako, sema na Mungu wako kwa namna alivyokusudia kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati ni leo, wakati ni sasa, wa kuamua, wa kubadilika, wa kumtumikia Mungu.